Hiya,
Viongozi kwema.
wewe ni nani kwenye hii kampuni?
Mimi director.
Engineer pia.
Pia ni engineer.
Mnajua mnanichanganya na nashindwa kuelewa. Yaani wewe ni engineer, ni director, ni nani kwenye hii kampuni?
Director mkuu.
Kwa hiyo wewe ndo unasimamia huu mradi.
Ndio.
Ah, kampuni yako inaitwaje?
Kisagu.
Kisagu?
Kisagu?
Enterprise Limited.
Kiswaswadu. Kiswaswadu, kiswaswadu.
Kampuni iliyosaini kwenye huu mradi sio Kiswagu wala Kiswanswadu, inaitwa Kihadu Enterprises Company Limited. Sasa nyie unajua mnanichanganya.
Kisagu ni jina la ubatizo ya kampuni.
La kampuni. Ah, hapo sawa. Mnajua muwe makini. Sio mkiniona mimi kiongozi mnakuwa mtetemeka. Nataka unipe bajeti ya huu mradi.
Hii bajeti nilikuwa nimeandika wapi? Una kalamu mheshimiwa?
Una akili wewe?
Nikupe mimi?
Ni nani hapa? Hapa hapa nimeiona hii hapa. Ni huu mchanga mheshimiwa tumeutoa South Africa.
South Africa.
Tumetumia bilioni 3.
Bonyokwa mlikoswa? Chanika mlikoswa mchanga?
Huu wenyewe
Yamba Kuzobia mlikoswa? Hata Buhongwa?
tulitafuta wa Kisauzi ili hata mabati yake tukiweka ya Kisauzi inaendana Sauzi Sauzi Sauzi.
Ah, mapiano. Hapo sawa ehe.
Wanacheza na akili zetu hawa.
Alafu tulipokuwa tunakuja tukachukua ndege, tulipofika Zambia nani rubani akaugua ghafla, tukamshusha tukakodi rubani mwingine ni ambapo kwa hiyo usafiri kwa haraka haraka tumetumia bilioni 11, lakini
Hapana. Ndege nyingine. Ndege nyingine.
Mungu wangu. Bilioni 11.
halafu nilipofika mimi nilikuwa najisikia vibaya, wakanipeleka hospitali.
Akawa amelazwa hospitali na ametumia bilioni 2.
Wakanipa na vidonge na glucose za milioni ngapi?
Subiri, ngoja.
7.
Milioni 11.
Milioni 11.
Vidonge milioni 11.
Hapo sasa sijataja na drip za maji.
Subiri. Nataka kuelewa. Elimu yako wewe ni level gani?
Na mimi Batiko.
Batiko?
Hayo si mabasi.
Mabasi eh.
Vatiko mheshimiwa, Vatiko.
Vatiko Vatikani.
Vatiko.
Bachelor.
Bachelor wewe una Bachelor of Engineering. Level ya ngapi?
Level ya kwanza B.
Level ya kwanza wewe, level ya kwanza B,
Ya kwanza B.
Ya 7.
alafu ya saba backbencher. Ah, oh my God. Yaani level ya backbencher unasimamia mradi wa bilioni. Sasa nisikilize vizuri. Wewe unaonekana huelewi unachokifanya. Mkuu wa mkoa, napoondoka simtaki hapa.
Sawa mheshimiwa.
Jamani.
Amezimia tena?
Ah, fanya kitu kimoja mkuu wa mkoa. Hawa maigizo ya hivi mimi nishayaona Lindi, Mtwara na Chingwea kule.
Lakini jamani amka.
Sawa. Sasa nachotaka amezimia, piga simu kwa RPC alete defender amshwe na virungu.
Sawa mheshimiwa, nitafanya hivyo mheshimiwa.
Nini?
Mheshimiwa, nilikuwa nataka niulize mimi kosa langu ni nini?
Nini? Kosa lako kwanza, elimu yako umesema ni elimu gani?
Certificate ila siku.